NDOA inatunzwa na kanuni. Ndoa inatunzwa na kanuni. Zipo kanuni ambazo ukizifahamu zitakusaidia kutunza ndoa yako. Ndoa haitunzwi na upendo eti, jamani sisi tunapendana sana. Hiyo sio guarantee kwamba ndoa yako ndoa itadumu kwa sababu kanuni zinafuatwa. Unajua watu hawaendi kwenye mwezi kwa sababu wameomba sana. Unajua watu hawafanikiwi kwa sababu wameomba sana. Matokeo ya watu kufika kwenye mwezi au matokeo ya watu kufanikiwa ni kwa sababu zipo kanuni ambazo zinafuatwa. Hata Mungu mwenyewe anaheshimu kanuni. Kwa mtu yote anayefuata kanuni, huyo ni rafiki wa Mungu. Kwa hiyo ndoa kuna kanuni zake ambazo Mungu aliziweka. Kanuni ya kwanza ya ndoa ni hii. Kanuni ya kipaumbele. Kanuni ya kwanza ambayo inatunza ndoa inaitwa kanuni ya kipaumbele. Hii inapatikana kwenye kitabu cha Mwanzo. Pale Mungu anaposema mwanaume ataiacha familia yake, ataambatana na mkewe. Lakini pia mwanamke na yeye anatakiwa aiache familia yake, aambatane na mumewe. Na kuambatana na unaambatana na mume wako kiroho, unaambatana na mume wako kihisia, unaambatana na mume wako kimwili, kwa maana ya tendo la ndoa. Hiyo ndio the law of priority, sheria ya kipaumbele. Kwa hiyo uko tayari kuoa au uko tayari kuolewa pale ambapo uko tayari kuachana na familia yako na kuambatana na familia nyingine, kuzalisha familia yako wewe na mume wako, kuzalisha familia yako wewe na mke wako katika maeneo ya kiroho, kihisia na kimwili.